This program has been made possible by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way.
Leo tunataka kuona mlango wa magonjwa, diseases and sickness and infirmities. That's an evil door katika bloodline. Mlango wa magonjwa, maradhi na udhaifu. They go hand in hand. Katika Mwanzo 1 mstari wa 31, Genesis chapter 1 verse 31, ambayo ni the last verse katika hiyo Mwanzo chapter 1, inasema hivi: Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. King James Version inasema, and God saw everything that he had made, and behold, it was very good. And the evening and the morning were the sixth day. Hapa inaelezea kuhusu the creation story, kuumbwa, vile Mungu aliumba vitu na pia akaumba mwanadamu, na mwanadamu ndiye aliyeumbwa wa mwisho. Kwa hivyo katika mwisho wa uumbaji, when God had finished creation, chochote alichoumba kilikuwa kizuri. It was good. Iwe ni miti, they were perfect. Wanyama walikuwa ni perfect. Microorganisms, they were perfect. Kwa hivyo mwanadamu pia alikuwa ni perfect. Mchanga ulikuwa ni perfect. Everything ilikuwa ni mzuri. Hakukuwa na magonjwa. There was no disease nor sickness. Everything was perfect, including trees and animals. Hakukuwa na magonjwa, whether magonjwa ya wanyama ama magonjwa ya mimea ama magonjwa ya wanadamu. There was no sickness, there was no disease. Haikuwa. Maana Biblia inasema Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana. Very good. They were 100% perfect. Kama ni wanyama walikuwa wanazaana vizuri kabisa. Na miti, plants, mimea, plants. Biblia inasema ukisoma hapo nyuma ya kwamba kila mmea ulikuwa na tunda na mbegu ya hiyo mmea ilikuwa ndani yake. Hakuna mmea ambao haukuwa na mbegu yake. It should be very clear. Kwa sababu Mungu mwenyewe alisema, na mimea iwe na mbegu yake ya aina yake. Kwa hivyo even today ile mimea ambayo haina mbegu, we can conclude dhambi ilipokuja things changed. Mambo yalibadilika. Lakini today I'm talking about magonjwa, maradhi na udhaifu. Mlango wa magonjwa, maradhi na udhaifu. Kwa hivyo hapa tunaona Mungu alipoumba mambo yalikuwa ni mazuri. Adamu na Eve walikuwa perfect. Hakuna kasoro hata kidogo. No wonder wakati huo walikuwa na operate katika level ya juu. Though walikuwa they were lower than angels. Walikuwa chini kidogo kuliko malaika. Lakini mamlaka yote walikuwa wamepewa. That was the difference. Walikuwa wamepewa mamlaka. Kwa hivyo walikuwa wanakula vizuri, walikuwa wanatembea hata kiasi ya kwamba they had the glory of God. Walikuwa wamefunikwa na the glory of God. Kwa hivyo hawakuhitaji nguo. And that's what the Bible says. Hawakuwa na nguo. They were naked, but they had the glory of God. Walikuwa wamefunikwa na utukufu wa Mungu kwa sababu hakukuwa na dhambi. You know, sin brings nakedness. But when sin came, Wakati dhambi ilikuja katika ulimwengu kupitia Adamu na Eva, things changed. Tuende katika Mwanzo 3. Mwanzo 3 tusome kuanzia mstari wa 6 hadi 7. Inasema hivi: mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa kula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitoa katika matunda yake akala, akampa na mumewe naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wao uchi, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Sasa unaona hapo, this is where things changed. Hapo ndipo mambo yalibadilika. We may not understand vile mambo ilibadilika, lakini siku moja tukifika mbinguni, Mwenyezi Mungu atatusaidia kujua wakati Eve na Adamu walikula tunda, how did it affect viumbe? Na ukitaka kujua viumbe viliweza kuathirika, katika Warumi 8 inasema ya kwamba viumbe vyote viliwekwa katika, they were put in bondage. Kwa hivyo tunaweza conclude wakati walikula na dhambi ikaingia, all creation wakaweza kuwekwa katika bondage, katika utumwa. That's how things were so bad. Nadhania miti ilihuzunika, wanyama walihuzunika, hata ardhi ilihuzunika wakati Eve na Adam waliasi Mungu wakakula tunda. It was not good. Kwa hivyo hapo ndipo mambo yalienda mrama na mlango ukafunguliwa. Mlango ukafunguliwa wa magonjwa na maradhi na udhaifu. That was the genesis wakati dhambi iliingia. Kwa hivyo Adamu na Hawa walifungulia mlango. Kati ya yale ambayo walifungulia mlango ni magonjwa na maradhi na udhaifu. Lakini Mungu alikuwa ni wa huruma. Mungu alikuwa ni wa huruma. Kwa tunaweza sema Mungu alikuwa ni wa huruma namna gani? Kwa sababu mstari wa 8 unasema, kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupungwa. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? You can see, hata baada ya dhambi kutendwa bado Mungu anatafuta mwanadamu. That's why God is called God. Mungu si kama wanadamu sisi. Sisi ukikosoa kidogo, you put off that person. Hata unamdelete katika call register yako ya simu. Hata unamblock. Lakini Mungu sio hivyo. Wametenda dhambi lakini bado yuaja kuwatafuta. Yuaja kuwatafuta. Sasa katika maongeo yao, hapo ndipo Mungu aliweza kutoa neno la unabii kuja kwa Yesu ili kuleta suluhisho ya hii ambayo imefunguliwa. Still God loved the world and sent his son Jesus to redeem. Sababu katika Agano Jipya, in the New Testament, katika waraka wa Yohana, waraka wa Yohana wa kwanza, 1 John 3:8, waraka wa Yohana 1, waraka wa Yohana 3, 1 John 3:8, waraka wa Yohana wa kwanza 3:8 nasema, atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili Bwana mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kwa hivyo tunaona hapo ya kwamba bado Mungu alikuwa na suluhisho la hii mambo ya dhambi, and especially pia mambo ya magonjwa na maradhi. Biblia inasema Ya kwamba kusudi la Yesu kudhihirishwa ilikuwa azivunje kazi za Ibilisi, to destroy. Kizungu inasema vizuri, to destroy the works of the devil. Na kazi moja ya shetani ni magonjwa, maradhi na udhaifu. Kwa hivyo Yesu alidhihirishwa ili akaweza kuleta tiba ya hiyo mambo ya dhambi, mambo ya magonjwa, mambo ya maradhi. Katika Isaiah 53 inazungumzia vizuri sana. Isaiah 53 mstari wake ni wa 5, inasema, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichipuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Katika Yesu kuna uponyaji. Mungu akatoa unabii in that Genesis. Na pia katika hii Isaiah tunaona ya kwamba kwa kupigwa kwa Yesu tunapokea uponyaji. Uponyaji wa magonjwa, maradhi na udhaifu. It is because of the stripes ambayo Yesu aliweza kupigwa. Na Biblia inasema alipigwa mijaledi 39, 39. Na wanasayansi wanasema kuna magonjwa category 39. We have categories of diseases 39. Magonjwa yote tunayoyaona tunaweza group according to 39 groups. Na basi Yesu alipigwa mijaledi 39. Na Biblia inasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. We are healed. By the stripes of Jesus we are healed. Kwa hivyo hakuna magonjwa ambayo inastahili kututesa. We are supposed to appropriate what Jesus did. Katika Zaburi, in the book of Psalms, katika Zaburi 103, Psalms 103, Zaburi 103 mstari wa 3 hadi wa 4 unasema, akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. The Bible says yote, sio nusu, sio 95%, inasema yote. Aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema. Magonjwa kazi yake ni kusukuma watu ndani ya makaburi. Lakini Biblia inasema Mungu, Mungu, Mungu. Huyu ni Daudi aliandika, anasema, nafsi yangu umuhimidi Bwana, naam vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. Kwa nini? Nafsi yangu umuhimidi Bwana, wala usisahau fadhili zake zote. Akusameheaye maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Now listen to this. Na nikasema tunaposoma Biblia tuwe na ufahamu. Unaambia Mungu nipe ufahamu. Sasa huu mstari wa 3, you see the Bible starts with, Biblia inaanza na kusema akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yote. Hakuanza na kuponya, anasema akusamehe. That tells you kuna mambo lazima tulete mbele za Bwana tusamehewe kwanza, ili baada ya hiyo anatuponya. Na hapa Biblia inazungumzia maovu, na maovu ndio inayofuata bloodline, iniquity. It is so good. Katika Marko 6:13, let's go to Mark. In the New Testament, Marko 6. Leo ninataka kuweka foundation ili tuweze kuelewa, kwa sababu ninajua Mungu huponya kwa sababu amekuwa akiniponya na nimeona akiponya watu. It doesn't matter the types of diseases and sickness. Katika Marko 6:13 inasema wakatoa pepo wengi, they rebuked demons. Wakapaka mafuta watu wengi waliokuwa wagonjwa, wakawapooza ama wakapona. Look at this, there's another way. Ya kwamba ukianointiwa, when you are anointed, utapona.
Hawa ni mitume ama wanafunzi. Walienda wawili wawili wakibeba anointing oil. Na walipopaka mafuta kwa neno la Yesu, they went at the command of Jesus. Kwa hivyo walienda katika jina la Yesu. Na walipoombea watu na kukemea mapepo. Sasa sikia, it's good again to understand the Bible. Biblia inasema hivi, wakatoa pepo wengi. So demons have to be cast out. Kwa hivyo kuna magonjwa inakuwa kwa sababu kuna mashetani imeingia ndani ya mwili. Demons can work in the body and in the soul. Kwa hivyo walipokemea, alafu wakawapaka mafuta, they were healed, wakapona. They were healed. Katika Luka 10:19, Luke chapter 10, Luke chapter 10 verse 19. Luka 10:19 inasema hivi: tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakacho wadhuru. Hakuna kitu kitakacho wadhuru. We have authority. Tumepewa mamlaka na Yesu. Kwa hiyo Yesu alipokuja alitupea hii mamlaka. Na kwa hivyo hata magonjwa katika jina la Yesu, they got to respond. Udhaifu mmoja ni kuwa tasa, to be barren. Katika jina la Yesu it has to go. Katika jina la Yesu. Kwa hivyo kutokana na hayo ambayo tumesoma, those scriptures, inatuonyesha ya kwamba ni mapenzi ya Mungu kwetu sisi kuweza kupona na kuwa na afya nzuri. It is the will of God. It is the will of God kwetu sisi kuwa tumepona na kuwa na afya nzuri. Kwa sababu gani? Ili tuweze kutimiza kusudi la Mungu katika nchi ya walio hai. So that we can do the work of the ministry. Ili tuweze kupeleka injili. Ili tuweze kuimba na kusifu Mungu. Ili tuweze kufanya maombi na maombezi. Ili tuweze kufunga na kuomba, fasting and praying. Ili tuweze kufanya kazi ambazo tumeitiwa, kama ni udaktari, kama ni ukulima, kama ni biashara. When we do that, jina la Mungu linasifiwa. It's the will of God. It is the will of God. Ili tuweze kupata watoto kwa wale ambao ni tasa, so that you can get children. Biblia inasema watoto ni baraka kutoka kwa Mungu. It is a fruit of our womb. Ni matunda ya tumbo letu. It is the will of God. Kwa hivyo uponyaji 100% ni mapenzi ya Mungu. It is the will of God. Yesu alikuja, na ukiangalia katika huduma ya Yesu, a higher percentage ya huduma ya Yesu ilikuwa ni uponyaji na ukombozi. Deliverance and healing. Yesu. Kuna mambo mengi alifanya na haijanakiliwa katika Biblia, maana Yohana alisema kuna mengi Yesu alifanya lakini haikupatikana nafasi ya kuweza kuandika. Lakini ile imeandikwa, it is enough proof ya kwamba Yesu alikuwa ni mwana wa Mungu na alikuja kutuokoa. Kwa hivyo one of the package ya salvation, kwa sababu salvation is a package, ya muhimu ni kusamehewa dhambi ili tuweze kuingia mbinguni. But another package katika hiyo wokovu ni uponyaji, uponyaji na ukombozi. So lazima we embrace that. Hakuna vile utakavyosema hii ugonjwa inatukuza Mungu kabla hujaponywa hiyo ugonjwa. It does not glorify God. Inatukuza tu Mungu wakati umepona. And that's why God is interested in your healing. Na ninaamini as we go on in this series, yale magonjwa ambayo hata haina tiba, they got to respond to the name of Jesus. Lazima ikubaliane na jina la Yesu. Kwa sababu Yesu aliponya walio na ukoma. Yesu aliponya walio wendawazimu. Yesu aliponya walio na ugonjwa wa damu.
The issue of blood. Yesu aliponya mpaka homa. Mama wa Petero, mama mkwe alikuwa na homa, aliponywa. Yesu aliponya yule kipofu Bartimayo akaweza kuona. Yesu alimponya. Yesu aliponya mtoto wa Yairo. Yesu aliponya Lazaro double, kwa sababu kuna ugonjwa ukafanya akakufa. Kwa hivyo alipofufuliwa, that was a double blessing. Kama hiyo ugonjwa ilikuwa, hangefufuka. So Jesus had to deal with a double issue katika maisha ya Lazaro. Haijalishi ni magonjwa gani. Yesu aliponya viwete. Kuwa kiwete is an infirmity. Aliponya viwete. They leaped kwa sababu kulikuwa na recreational miracle. Aliponya viziwi na bubu. That is, handicap. Aliwaponya na walizungumza. Mtu mmoja alienda mbinguni, na alipoenda mbinguni akaona store, na hiyo store alipoingizwa na malaika alikuta ni spare part za mili. Spare part za mili. Spare part za mili. Aliona heart, mioyo, aliona macho, aliona meno, aliona makucha. Ha? Makucha aliona. Wacha kuweka makucha ya bandika. Waachana na hiyo mambo ya fake. Those are fake things. Achana na hiyo. Aliona makucha. Aliona lungs, aliona pancreas. Akauliza malaika, na hizi ni za nini? Akasema, si hizi ni zenyu huko duniani. What are you saying? Akamwambia, ndio, nyinyi ndio hamuombi. And true, it is very true. I have proven it. Mimi nirudishiwa hii kucha. Ilitoka nikarudishiwa na Mungu. So it is a living, I'm a living testimony ya kwamba it is true. Kuna spare part mbinguni. And God is interested ya kwamba upate. Don't die of sugar diabetes. Kuna spare part inaitwa pancreas iko mbinguni. Claim it. Nimeshawahi sikia recreational miracles. Juzi nilikuwa ninasoma kuhusu Azusa Revival. Wale walijifungia, there were a number of people. Waliitwa, wakasikia mwito wa ndugu na wadada, wakaambiwa masharti ya hii ni kwamba hatutoki katika hiyo mlango mpaka the glory of God come. Na kwa hivyo walipoanza kuomba, I think the third day the glory came. Na glory ilipokuja ilikaa sijui kama ni miaka 7 ama miezi 7. The glory of God, the Shekinah glory of God. Sasa kile kilinifurahisha ni kwamba wale wote waliokuwa katika hiyo mkutano, walio participate, Mungu aliachilia karama, giftings na tofauti. Kuna yule aliachiliwa karama ya kufanya recreational eyes. Vipofu walikuwa wanaona na wale macho yameng'olewa ilikuwa inatengenezeka. Kuna mwingine mdada alipewa anointing ya miguu, viwete. Yeye kazi yake lay hands kwa viwete, miguu inamea. These are the times to experience that. Huyo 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 Mungu ndio huyo aliye nasi leo. And that's why I want you to trust God. It is the will of God for us to be healed and be healthy. Kwa hivyo tunataka kuona ni nini kinacholeta magonjwa. Because if you don't understand that, hautajua jinsi ya kuomba. Wakati mwingi Mungu anataka ukija mbele zake unakuja na ufahamu how to articulate causes of diseases and sickness. Ni nini kinacholeta dhambi? Ni nini kinacholeta magonjwa na maradhi? There are so many causes.
Lakini kuna zile ambazo nimejaribu kuangalia katika Biblia na nikaona kile kinacholeta magonjwa na maradhi na hata udhaifu katika maisha yetu. Number 1, dhambi, sin, dhambi. Na uzuri tutakuwa tunaangalia katika Biblia. Katika Hesabu, the book of Numbers, Hesabu 12 kuanzia mstari wa kwanza hadi 10. Numbers chapter 12 verse 1 to 10. Biblia inasema hivi: kisha Miriamu na Haruni wakamnenea Musa, ama wakamnena vibaya. They spoke against. Wakamnenea Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemuoa, maana alikuwa amemuoa mwanamke Mkushi. Wakasema, je, ni kweli Bwana amenena na Musa tu, hakunena na sisi pia? Bwana akasikia maneno yao. And if you want to know, sasa hii ilikuwa ni dhambi. Biblia inasema mstari wa 3, basi huyo Musa alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote waliokuwa juu ya uso wa nchi. Bwana akanena ghafla na Musa na Haruni na Miriamu na kuwaambia, tokeni nje nyinyi watatu, mwende hemani mwa kukutania. Basi hao watatu wakatoka nje. Bwana akashuka katika nguzo ya wingu, akasimama pale mlangoni pa hema, akamuita Haruni na Miriamu, nao wakatoka nje wote wawili. Kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu. Akiwepo nabii kati yenyu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. So we understand. Njia moja ambayo Mungu anazungumza na manabii ni maono na ndoto. That is one way. Na leo hii katika Agano Jipya, it is everybody. It is everybody. And especially katika eneo ya ndoto, lazima kila mmoja azungumziwe kupitia ndoto. Kama we hauoti ndoto, there is something wrong about your life. Kama we unaota ndoto na unasahau, very dangerous disaster. Very dangerous. Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. That is the testimony of God himself. Kwake nitanena mdomo kwa mdomo. So tunaelewa Musa sio ndoto tu wala maono. Musa alikuwa anazungumza na Mungu hapa kwa hapa, hapa kwa hapa. Na unajua Musa alikuwa typology ya Yesu. How do we know? Musa wakati alikuwa karibu kukufa aliwaambia Waisraeli, na Mungu atawainulia kati yenyu mmoja kama mimi, mumusikie sauti yake. Then there's somebody who went to heaven. Kuna mtu alienda, siku ya leo kuna watu wanachukuliwa wanaenda mbinguni na wanarudi. They go to heaven, they come back, they give a testimony. Wengine wanapelekwa kuzimu, wanarudi kuja kutoa ushuhuda, so that when you die in your sin, hautapeana sababu. Kuna mmoja aliyeenda mbinguni na anasema hivi, wakati Yesu, unajua mbinguni pia Yesu sometimes ana reduce glory yake. Ana reduce, inategemea at what particular session. So anasema akireduce glory yake kidogo, uangalie Musa na uangalie Yesu, wanafanana. Wanafanana. So now we understand here. Wakati Mungu anasema kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana waziwazi wala si kwa mafumbo, na umbo la Bwana yeye ataliona. It is true. Musa aliona Upande wa nyuma, upande wa nyuma wa Mungu aliona. He saw it with his body. Aliona. Na hakuna mtu ashawahi ona Mungu katika mwili na akaweza kuishi, and especially uso wake. Mungu alisema ukiniona uso you will die. Lakini Musa kwa sababu alikuwa mwaminifu, na alikuwa mnyenyekevu. How do we know Musa alikuwa ni mnyenyekevu? Alifunga karibu sijui mara mbili ama sijui ni mara tatu, siku 40 usiku na mchana, bila kula, bila kunywa. Na hakuwa anafunga kwa sababu yake mwenyewe, alikuwa anafunga kwa sababu ya huduma ya Mungu. Na kwa hii mara ya pili alifunga kwa sababu ya wana wa Israeli wasiangamizwe na Mungu. He was very humble. Na hakuna njia nyingine tunaweza kuwa humbled isipokuwa kufunga na kuomba. Then this man alikuwa na the heart of God. Sasa Biblia inasema na umbo la Bwana naye yeye ataliona, yeye ataliona. Mbona basi nyinyi hamukuogopa kumnena mtumishi wangu huyo Musa? Hasira za Bwana zikawaka juu yao, naye akaenda zake. It means walikuwa wametenda dhambi. Kama Mungu amekasirika, it means walikuwa wametenda dhambi. Number 10. Kisha hilo wingu likaondoka kutoka pale juu ya hema, na tazama, Miriamu akawa mwenye ukoma. You see? Ugonjwa ya ukoma. Wakati Mungu aliondoka, pap, ukoma ukamwangukia Miriamu, mweupe kama theluji. Haruni akamwangalia Miriamu, na tazama, yu mwenye ukoma. 11. Kisha Haruni akamwambia Musa, Bwana wangu, nakusihi sana usituwekee dhambi juu yetu, kwa kuwa tumefanya ya upumbavu na kuyafanya na kufanya dhambi. So we are seeing Miriamu na Haruni walitenda dhambi kwa kumnena vibaya Musa, mtumishi wa Mungu, backbiting Moses. Backbiting. To backbite. Walinena kama Musa hayuko. Wakiwa wawili wakasema, kwani ni Musa tu nabii? Si hata si ni manabii. Unajua ni kwa huruma za Mungu, Mungu alikuwa ameinua Haruni na alikuwa ameinua Miriamu. Miriam was a prophetess. Na Haruni pia alikuwa ni nabii. How do we know? Wakati Musa anarudi Misri, Mungu alimtokea Haruni, alimzungumzia, akamwambia enda utakutana na ndugu yako jangwani. So Harun was a prophet. It's just like Daudi alikuwa prophet. You know, when you read the Bible you understand. Daudi alikuwa ni nabii. Sasa wakiwa wameinuliwa, they did not understand ya kwamba Musa yeye alikuwa another level. Na sasa kile kiliwakashirisha zaidi, waliongea kinyume na mke wa Musa, ya kwamba ameoa mtu wa mataifa, Ethiopian woman. Ameoa Muethiopia. Wakanena kabisa, kwa sababu from the beginning Mungu alikuwa amesema don't marry other tribes. Lakini hawa wakasema na huwa anajiuliza hawa wajamaa, Mungu alianza kuzungumza na Musa akiwa ameoa, na akiwa ameoa huyo mwanamke. Na all along hakuna wakati Mungu ameuliza Musa, kwa nini ulioa Mkushi? You know, that was a setup ya kutuambia katika hii package ya wokovu Mungu bado alikuwa anafikiria even the Gentiles. That is why. Na number 2, Yesu alikuwa akuje atorokee Afrika wakati alizaliwa. Na number 3, wakati wa Yesu kusulubishwa, Simoni Mkirini Mwafrika ilikuwa msaidie. We were always included katika mambo ya wokovu. So Mungu hakumuuliza kwa nini umeoa Mkushi.
Never. Kwa sababu God had a bigger picture ya kwamba hata huyu, this one is just an idea ya kwamba baba yake Jethro na hao Wakushi ikiwa watafuatana na Waisraeli, they will get settled hata kabla Yesu kuja. And that's why Mungu hata zamani kabisa kabla ya Hawa, tunaona huyu jamaa anaitwa Eliezeri wa Dameski. He was from Syria. He was not a Jew. Lakini alishikana na Abrahamu na akakaa kwa Abrahamu na akakaa huko, I think he married na akawa na familia, akawa wa hiyo familia ya Waisraeli. He was incorporated. Kumaanisha God had a bigger picture about even the Gentiles. Sasa anyhow, tunaongea kuhusu dhambi na magonjwa. How sin opens a door for diseases. Sasa wakati Mungu alitoka, ndio huyo Miriam papap akawa na leprosy. Why did the leprosy come? Kwa sababu ya dhambi. Which dhambi? Backbiting. And of course, ukiangalia zaidi waliposema, kwani Mungu amezungumza tu na huyu, hakuzungumza na sisi. That was pride. Kiburi. Kwa hivyo kiburi kinaweza fungua mlango wa magonjwa. Kusengenyana. Hii kusengenyana tu, na hii ndio walifanya, ilifungua mlango wa wagonjwa ile ambao ni mbaya zaidi. Leprosy is like AIDS today. Sasa mimi sijui tumesengenya watu wangapi? Dhambi. Naye huyu Haruni, kama umekuwa ukisoma Biblia katika Deuteronomy, huyu Haruni tayari huyu jamaa huyu Miriam judgment yake ilianguka hapo. Lakini Harun, Musa alimwambia, na we Haruni unajua God wanted to kill you, ilibidi nifunge na kuomba. Kwa hivyo hiyo it was bringing death kwa Haruni. We must deal with the sin. Magonjwa mengi inaletwa na dhambi. Katika Second Kings, Wafalme wa Pili mlango wa 5 kuanzia mstari wa 20 hadi 27. Wafalme wa Pili mlango wa 5 20:27. Biblia inasema hivi: lakini Gehazi mtumishi wa Elisha mtu wa Mungu akasema, tazama, bwana wangu amemwachilia huyu Naamani Mshami, asivipokee mikononi mwake vile vitu alivyovileta. Kama Bwana aishivyo, mimi nitamfuata mbio nipokee kitu kwake. Basi Gehazi akamfuata Naamani. Naye Naamani alipoona mtu apigaye mbio anakuja nyuma yake, alishuka garini amlaki, akasema, je, ni amani? Akasema, amani. Bwana wangu amenituma kusema. Sasa ni uongo, he was saying lies. Bwana wangu amenituma kusema, tazama, sasa hivi wamenijia kutoka mlima wa Efraimu vijana wawili wa wana wa manabii, wape na kuomba talanta ya fedha na mavazi mawili. Naamani akasema, uwe radhi ukatwae talanta mbili. Akamshurutisha, akafunga talanta mbili za fedha ndani ya mifuko miwili na mavazi mawili, akawatwika watumishi wake wawili, nao wakayachukua mbele yake. Naye alipofika kilimani, alivitoa mikononi mwao, akaviweka nyumbani, akawaacha wale watu kuondoka, nao wakaenda zao. Lakini yeye akaingia akasimama mbele ya bwana wake Elisha, akamwambia, watoka wapi Gehazi? Akasema, mtumwa wako hakuenda mahali. Uongo mara ya pili. Akamwambia, je, moyo wangu haukuenda na wewe hapo alipogeuka yule mtu katika gari ili akulaki? Je, huu ndio wakati wa kupokea fedha na kupokea mavazi na mashamba ya mizaituni na mizabibu na kondoo na ng'ombe na watumwa na wajakazi? Basi ukoma wa Naamani utakushika wewe na wazao wako hata milele. Naye akatoka usoni pake mwenye ukoma kama theluji. Huyu ni Gehazi, alikuwa ni mtumishi wa Nabii Elisha. Kumbuka Elisha alikuwa anamtumikia Elijah ama Elijah. Na Elisha, wakati Elijah alikuwa anachukuliwa, aliambia Elijah, nataka double portion of anointing. Elijah akamwambia, ukiniona nikienda utapokea. Kwa hivyo alikuwa akitembea akiongea, yale magari ya farasi ya malaika ilipokuja ikamchukua, Elisha aliona na akapiga sauti akasema, magari ya baba yangu, baba yangu, magari ya farasi na wapanda farasi. Na basi Elisha akapokea double portion of anointing. In fact, Elisha alifanya miujiza double. Ukisoma utaona kama Elijah alifanya 3, Elisha alifanya 6. Na ile ya mwisho ambayo ilikuwa imekamilika alifanya akiwa amekufa, akiwa mifupa. Mahali alizikwa, Waisraeli wakienda vitani, mmoja wao akauawa, na Waisraeli hawaachi maiti katika vita, wakibeba na wamefuatwa na wale maadui, wakaona huu ni mzigo sana. Walipoona pango wakarusha ndani. Yule jamaa alipoguza mifupa ya Elisha akafufuka. So double portion. Kwa hiyo just simple mathematics. Kama Elisha alipata double portion of the anointing, na sasa huyu ni Gehazi, tuseme is the third generation, anatumikia Elisha aliyepata double anointing. It was that huyu Gehazi angeomba triple anointing na angepata. He was the next in line ya kuwa nabii. And it is very true. Kwa sababu Joshua ndiye alikuwa mtumishi wa Musa. Na wakati Musa alikufa, Mungu aliambia Musa, kwanza kabla hujakufa, wekelea mikono yako kwa Joshua. It is always that pattern with God in most cases. Wale wanaotembea karibu na watumishi wa Mungu, they get an impartation. They get an impartation. It's true, they get an impartation. Hata watumishi wa Mungu walio hapa siku ya leo, ukiwauliza watakuambia, nilipata impartation kupitia apostle fulani, mimi nilikuwa namtumikia. Kuna jamaa moja aliyekuwa nabii, today alipumzika. Yeye mke wake alikuwa anatumikia apostle fulani aliyetumwa katika nchi yao. Na kwa sababu ya hiyo impartation ikatendeka. Unajua apostle mtume, kuna wakati Kuna wakati anafanya kazi katika hizo huduma zote tano, depending on the need. Anaweza hubiri hapo ufikiri ni mwinjilisti, na yeye ni mtume. Anaweza toa neno la unabii. Kwa hivyo sasa mke wa huyu jamaa, she tapped, kwa sababu alitumikia mke wa huyo apostle. She tapped, na kwa sababu ya hiyo mume wake akawa nabii. So it is always the pattern of God. And that's why we need to love the men and women of God. I'm telling you. That has always been the pattern. Angalia katika New Testament. Wale walikaa na Yesu, they became apostles. Na wale walikaa chini yao kina Filipo, they became evangelists. Angalia wale walikaa karibu na Paulo, Timothy na Titus, they became bishops. So it has always been like that. Kwa hivyo, this man Gehazi, he was the next in line ya kuwa nabii. Lakini tunaona alifungulia mlango. Gehazi lied. That's number one. Alisema uongo. Number two, he had lust for wealth. Alikuwa na tamaa ya mali. And because of that, leprosy, alipata ukoma. Na ikawa generational. Kwa sababu 27 inasema namna gani? Basi ukoma wa Naamani utakushika wewe na wazao wako. This is where we need to get that issue of generational. Ya kwamba mlango ukifunguliwa, the devil will make sure hiyo mlango haijafungwa. Kwa sababu hapa it's very clear, wewe na wazao wako hata milele.
Na immediately akatoka hapo akiwa na ukoma. He lost it. He blew it. Pew. Kaenda. He opened a door for leprosy in the bloodline. Kwa hivyo tunaona dhambi ya kusema uongo. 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 Na pia tamaa ya mali, lust for wealth. Na leo hii watu wengi wanadanganyana kupitia simu. It's a lot. There are people who have died kwa sababu ya simu na wameenda kuzimu. Mtu anakuambia niko hapa Nakuru na ako Mombasa. Huh? Mwingine anasema nipe dakika moja nitakuwa nimefika. Na ako Nyahururu na unamngojea hapa maili 10. Nyahururu mpaka maili 10 ni 45 minutes ukijaribu sana kwenda mbio. 45 minutes. Kwa hivyo si dakika moja. We need to repent. Tukifunga hiyo mlango inakuwa ni mzuri, magonjwa inaondoka. Nimesema lust for wealth. Kuna watu wanaua, wanaua, they kill to get wealth. Na tayari wengine hata ni matajiri. Kuna wale wanaua ndugu zao wapate hiyo mashamba. Na hiyo inafungua mlango wa magonjwa. Magonjwa kama ya wendazimu. Huh? Magonjwa ya wendazimu katika bloodline. Katika Injili ya Yohana, John chapter 5, New Testament, John chapter 5. John chapter 5 kuanzia mstari wa 7 hadi mstari wa 14. Biblia inasema hivi, yule mgonjwa akajibu, Bwana, unajua alikuwa ameulizwa ungetaka kupona. So this was the answer of this man katika ile, the pool of Siloam. Yule mgonjwa akajibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, yani alipona. Akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa, leo ni Sabato, wala si halali kwako kujitwika godoro. Akawajibu, yeye aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia, jitwike godoro lako uende. Basi wakamuuliza, yule aliyekuambia jitwike uende ni nani? Lakini yule mtu aliyeponywa hakumjua ni nani, maana Yesu alikuwa amejitenga, kwa sababu palikuwa na watu wengi mahali pale. 14. Baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu, yule aliyemponya akamkuta ndani ya hekalu, akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena. Look at that, tena. Usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. So tunaweza jaza 1 + 1 ya kwamba huyu mtu alikuwa mgonjwa kwa sababu ya dhambi. Kiingereza King James inasema nini? King James inasema, afterward Jesus findeth him in the temple and said unto him, behold, thou art made whole. Sin no more, lest a worse thing come unto you. Sin no more. Kwa nini Yesu anamwambia hapa umepona, usitende dhambi? There is a correlation ya kwamba ni dhambi iliyefanya huyu jamaa awe mgonjwa. Kwa hivyo hapa tunaweza jijazia na tuone ya kwamba dhambi inafungua mlango wa magonjwa kuingia na mapepo kuingia katika maisha ya mtu. Sin give demons right Inflict people with demons. Dhambi inapatia mashetani haki ya kufanya watu waweze kugongwa na magonjwa. So from those few scriptures tumeona there is a relationship baina ya magonjwa na dhambi. Kuna magonjwa mengi ambayo inakuja katika maisha yetu imetokana na dhambi. Inaweza tokana na dhambi we mwenyewe umefanya ama imefanywa katika bloodline. Katika bloodline. Na inaweza kuwa imetoka mbali sana, lakini dawa yake ni damu ya Yesu. The blood of Jesus. It is the blood of Jesus. It is the blood of Jesus. Mimi huangalia ninaona one of the thing ambayo ilifanya, I don't know, I try to analyze it kama mwanadamu. Ikiwa Haruni na Miriamu walisemezana na ndio walisema, lakini Miriamu ndio amepata ukoma na Haruni bado, there's nothing that has happened to him at that particular moment. Lakini tunaona ya kwamba Haruni anapiga magoti haraka sana na kuambia Musa, utusamehe. Si unaona inaonyesha ya kwamba repentance inapatia nafasi ya kwamba magonjwa iweze kuondoka. That is it. That is it. Could it be Miriam alikuwa na moyo mzito sana? I don't know. I'm just trying to analyze. Kwa sababu hatuambii Miriam alitubu. The Bible is, kama kuna Biblia, I mean, kitabu hiki kinaeleza wazi wazi is the Bible. Hapa inatuambia Haruni alitubu, lakini haituambii mambo ya Miriam. It's not telling us. It is not telling us. Na tunajua, we know one thing, ya kwamba it is like Musa ndio alikuwa last born. I'm just saying it is like. Kwa sababu gani? Huyu Miriam ndio alikuwa wakati Musa alikuwa anawekwa katika River Nile. She was the one aliambia ule mtoto wa Farao, nikuletee mtu anyonyeshe. Unajua sometimes when we underrate wale katika familia yetu Mungu amewainua na ni wadogo kutuliko, it becomes a problem. Na hiyo ndio katika nyumba ya Yakobo ilikuwa. They underrated Joseph. Yeye Mungu alikuwa amemuinua. Could it be that Miriam aligongwa kwa sababu ya the issues of the heart? Lakini leo we need to take responsibility ya dhambi. Mimi sijui ni dhambi gani iliyoko katika nyumba za baba zetu, lakini ukiona magonjwa kama magonjwa ya damu, blood diseases, magonjwa ya kansa, saratani, magonjwa ya sukari, yani magonjwa ambayo that tries to defy treatment, they don't respond to treatment. Hiyo there is a correlation. Kuna mtu alifungua mlango in the bloodline kupitia dhambi. Tunaweza kuwa tunajua hiyo dhambi ama hatujui. Maybe when I say this you'll understand. Wakati mmoja nilikutana na dada mmoja, alitumwa kwangu na ndugu mmoja ambaye tunajuana. Akamtuma, enda muombe na ndugu fulani, God will heal your mother. Kwa hivyo she came. Akaniambia mama yangu ni mgonjwa. Tumeenda hii hospitali, tumeenda hii, tumeenda hii, it is not responding. We have used all the money katika familia. In fact hata hatuna ng'ombe. It is so bad hata baba ametoroka, ameenda familia ile ingine. The father was a polygamist, alikuwa na wake wawili. So nikamwambia, let's pray and see what could have opened the door. Na kweli Mungu alitufunulia kwa sababu the grandmother alisema, she confessed. Akasema yeye alikasirishwa na jirani, akaenda kwa mganga, akalipa hela fulani ili mganga amalize yule jirani. Na kweli mganga akachukua zile hela na akatuma demons in the form of green flies. Kuna inzi ambao ni green, wanapenda kukaa katika samadi ya ng'ombe.
Ikaingia yule jirani kwa mapua, akagonjeka akafa. That is innocent bloodshed. Kwa hivyo baada ya miaka, na hiyo jambo ikaisha hivyo, story ikaisha. Lakini baada ya miaka huyu msichana wake amekuwa mtu mzima, amezaa watoto na amegonjeka. The devil waits for an opportune time. Akashikwa na ugonjwa ambao haukubali tiba. Kwa hivyo aliponiambia hivyo, naye Mungu akanihimiza akaniambia, that is the genesis ya shida ya mama ya huyu msichana. Kama grandmother atatubu, nitaponya huyu mama yake. And you know that door was very bad. Kwa sababu hata huyu msichana alikuwa amegongwa na polio miguu yote miwili. Na by the time anakuja kwangu, ndugu yake amekufa. Alikuwa amebembea kwa gari, eh? Akaanguka kwa barabara akafa. Na alikuwa ako karibu kugraduate university. Yule mwingine familia wameachana, mke na mume wameachana. It was that bad. So Mungu akasema grandmother akikubali kutubu nitaponya huyu mama. Na mimi nikajijazia kuponya huyu mama, hata hao wengine wataingia katika uponyaji in various areas wakiinua imani yao, because again it's about your faith. Ukiinua imani na mimi niinue imani, when we pray it will happen. So nikaambia huyo msichana, ambia grandmother that is a problem, atubu. Na kweli grandmother akatubu. So when we prayed na tukaanoint huyo mama, after a short while Mungu alimkuta kwa kitanda yake na akamponya cash cash, na akamuongezea weight yake. Ni wale wa mama ambao ni wakubwa, akamrudishia weight yake, mwili wake. Na sio hivyo tu, akamfungulia mlango akapata pension. Pension yake ikafunguliwa. Mke wa kijana wake akarudi, naye huyu msichana akapata mlango wa kwenda kufanya masomo zaidi college, na wakanunua ng'ombe. Na huyo mama sio kuponywa tu, akapakwa anointing ya evangelism, kwa sababu Mungu ni Mungu. And that's it. That's a very clear example I have, which I saw with my eyes. God did it. Na aliponya huyo mama na akawa living testimony huko kwao. I saw it. Now there is an identification case. Nitaelezea ndio tuweze kujua jinsi tutakavyokuja mbele za Bwana. Nikakutana pia na dada mmoja. Saa zingine huwa ninahurumia sisi wandugu, kwa sababu it takes us a long time to hook into the healing socket. Hawa dada they click so fast. Anyhow, dada moja akanipigia simu akaniambia, "Pastor, mimi nataka kukuona." Nikamwambia, nikampatia appointment. Akaniambia, mimi nina ugonjwa wa damu, issue of blood. Siwezi inama, siwezi fua, siwezi mop. It is so bad. Nikasikiza, nikaona hii ugonjwa ni ya kurushiwa. Alirushiwa na mama mmoja ambayo katika nguvu za giza. People in the dark world, they throw diseases on people. Kwa sababu alikataa mambo yake. So nikamwambia number one, msamehe. Kwa sababu ukimsamehe naye Mungu atapata nafasi, mlango kubwa ya kukuponya. Akamsamehe. Alafu nikamwambia uombe asifu ni wewe ulifanya hiyo mambo ya kurusha magonjwa. That is identification repentance. Baba, tunatubu dhambi za kurusha magonjwa. And that is what we are going to pray. Kwa sababu waliofanya dhambi hawako na walioacha wamefungua mlango na it is affecting us. So we come before God. Huyo dada alipotubu hivyo, kumwekelea mikono, the power of God came, pap! Na nakwambia alipoamka hapo, issue of blood was over. Gone, history. Kapona. Leo hii yeye ni mzima na anaishi na watoto wake na jamii yake. So it happens. Ile ilikuwa blood cancer, ile unasikia blood cancer. God healed it. God healed it. So alitubu identification. Na hivyo ndivyo tunataka kuomba, kwa sababu malango mingine sio si tulifungua. You try to look at, unashindwa na hii. Na hii.
Na niseme hivi, kama kwenyu kuna mtu amekufa na ukimwi, that is a door opened. If you don't repent, hiyo ni mapepo inatafuta kuwa one and another and another and another of the family bloodline. Na sio hivyo tu, you need to call the family meeting. Mwambie this is a family issue. We need to repent and close hii mlango ya ukimwi. Kwa sababu wewe niambie, it is a common order. Mmoja katika familia akianguka na hiyo kitu, it is six kufuata mwingine na mwingine. The same case na sugar diabetes. Mtu mmoja akipata, inafuata mwingine na mwingine na mwingine. Kuna familia ninajua walikatwa mguu kwa sababu ya magonjwa ya sukari. Wamekatwa miguu karibu watatu katika hiyo familia, and all of them are dead. Kuna familia ninajua mmoja alipatikana na kansa ya matiti, na nakwambia dada yake pia huyo alikufa, na dada yake pia akapatikana na kansa ya matiti, naye pia akakufa. I tried to do an analysis, nikakuta wote wawili walitajwa upande wa mama yao. Kwa hivyo shida inatoka upande wa ma. These things are real. Upande wa baba hakuna, they are living, they are alive, na hawana hiyo kansa. Unaweza kuja uone upande wale wametajwa upande wa baba ndio vichwa, akili sio complete. Lakini wale wametajwa upande wa mama, they are just okay. Then that tells you unapotubu address upande wa kina baba. Na unatubu ni kama wewe ulifanya mkiwa na Hawa. And it is true, mlifanya mkiwa na Hawa kwa sababu neno linasema wakati Abrahamu alitoa, Lawi alitoa ingawa hakuwa amezaliwa. So we are liable because we are connected by blood. When we have that understanding, diseases have to go. Kwa sababu hazina legal right tena. Hiyo legal right tumeileta mbele za Mungu. Na nimesema diseases, maradhi, magonjwa, sicknesses and infirmity. Infirmity ni udhaifu. Udhaifu. Udhaifu unaweza kuwa you can't get children. Hiyo ni udhaifu. The moment you bring repentance. Udhaifu moja kutopata watoto, and this is a hidden thing, ni ya kwamba kunaweza kuwa kuna maagano wewe ulifanya na haujui. How? Kupitia ndoto, a lot of transactions zinafanyika katika ndoto. Ukaota una uhusiano na mtu, na sio mtu, shetani hata kuletea pepo uone unalala na pepo, far from it. Ataleta yule mtu unajua, rafiki mliyesoma na yeye, ama yule ambaye alikuwa rafiki yako mkaachana like that, na anamleta akiwa very handsome, kama ni woman very beautiful. Hakujagi na mkia uone mkia, because you definitely know this is a demon, na utakubali. So because of that inakuwa ni covenant, na ufalme wa giza unasema your womb, nyungu ya mtoto na ovaries ni zao, na hakuna vile utapata mtoto mwingine isipokuwa wa kabila yao. How can you explain? Wewe unaamuka unakuta umenyonywa na hujazaa. Those are the things I'm talking about. Kwa hivyo tutatubu, tuambie Mungu yote ile tunakumbuka na ile hatukumbuki, ile tunajua na ile hatujui, dhambi tuliyotenda iliyofungulia mlango magonjwa, we ask you to forgive us. Damu ya Yesu iondoe katika bloodline, ingia hiyo damu ikifunga hiyo milango, close those doors. Haijalishi ni magonjwa gani, declare them, they go. Uwe unasimama kwa niaba ya your brother, your children, your mom. It can happen. Kuna ule jamaa ambaye alikuwa ni akida, mkubwa wa askari wa Kirumi, alikuja kwa Yesu kwa niaba ya mfanyikazi wake. I think alikuwa anapenda huyo mfanyikazi, na akaambia Yesu, come and heal my servant, ni mgonjwa sana. Lakini immediately tena akagutuka akamwambia Yesu, sistahili wewe uje kwangu, tuma tu neno. This man had faith. Tuma tu neno Na Yesu akatuma neno na ule mfanyikazi akapona. So he stood on behalf ya ule mfanyikazi na alipona. Jairo alisimama kwa niaba ya msichana wake na alipona. Martha, she was so concerned about Lazarus ambaye amekufa na akafufuliwa. The moment you hook the right way, Mungu anatenda. Hallelujah. Good. So we want now to repent. To address magonjwa iliyokuja kwa sababu ya dhambi. Na tumeona dhambi aina fulani hapa. Moja tumeona ni masengenyo, hiyo ingine ni kiburi, hiyo ingine ni kusema uongo na tamaa mbaya. Na yoyote. Hapa wakati Yesu aliambiwa jamaa na usitende dhambi, hakusema dhambi ipi. Kwa hivyo tutasema dhambi zote ambazo zimefungua mlango wa magonjwa in our bloodline, we repent. Let your blood remove it. And then hapo ndipo sasa una mamlaka ya kusema cancer, get out in the name of Jesus. Na inasikia, inaenda. Infirmity, go! Inasikia na inaenda. So tusimame popote ambapo tulipo. We want now to pray. Tunaweza chukua dakika kama moja hivi, tuambie Bwana ni asanti kwa sababu ya neno lake. It's always good to thank God kwa sababu mambo mengine ni siri, imefichika, lakini Mungu anafichua. Kwa hivyo take time, kama dakika moja, mwambie Bwana thank you. Baba Mungu, nasema ni asanti. Ni asanti kwa neno lako ewe Bwana. Ni asanti kwa uhai. Ni asanti unataka tuwe na afya. Ni asanti unataka tuwe tumepona kila aina ya magonjwa, kila aina ya maradhi na kila aina ya udhaifu. Ni mapenzi yako, na wewe unatutakia mema, na ndiyo sababu Yesu ukaja kuangamiza kazi za shetani. Na kazi moja ya shetani ni magonjwa na maradhi na udhaifu. Lakini asante Yesu, kwa damu yako inatupatanisha, inatuleta, inatuhuisha, inatuinua na tunapata kuishi tena. Lord, we thank you. We thank you. Oh, we thank you, Lord. We thank you, King Jesus. Tukiwa tumeinua mikono yetu, waweza kurudia nyuma yangu tukubaliane. Sema, Bwana Yesu, mimi na nyumba ya baba yangu na nyumba ya mama yangu na familia yangu, kwa imani ndani ya damu ya Yesu na haki ya Yesu, twasimama mbele zako katika koti ya mbinguni, tukitubu dhambi zote na makosa yote na maovu yote na kila mashtaka ambayo shetani anatumia kinyume nasi kuhusu magonjwa, dhambi ambazo tumefanya, ikiwa ni kusema kinyume na watu, kuwasengenya, kuwa na kiburi, kusema uongo na kuwa na tamaa ya mali, tunaomba kusamehewa katika jina la Yesu. Damu ya Yesu itutakase, iingie katika bloodline, ikifunga kila milango mibaya ya magonjwa, ya maradhi, ya udhaifu katika jina la Yesu. Asante Bwana. Na sasa ninaamuru kila aina ya magonjwa, kila aina ya maradhi, kila aina ya udhaifu, magonjwa ya pumu, magonjwa ya damu, magonjwa ya akili, magonjwa ya sukari, saratani ya kila aina, magonjwa ya mifupa, magonjwa ya macho, magonjwa ya meno, kila aina ya magonjwa 39, tokeni ndani yangu. Achilia watoto wangu, achilia nyumba ya baba yangu. Magonjwa ya utasa, ya kutopata watoto, tokeni katika jina la Yesu. Kwa mapigo ya Yesu nimepokea uponyaji katika jina la Yesu. Pumua ndani na nje sasa, breathe in and breathe out. In the name of Jesus, I command every disease, every sickness, Every infirmity, get out. Loose and go. Every memory failure, get out. Every leprosy, every palsy, every schizophrenia, bipolar, get out. Loose and go. Every diabetes, every cancer, blood cancer, go. Loose and go. Release them in the name of Jesus. By the stripes of Jesus, natangaza uponyaji. Natangaza uponyaji. Pokea uponyaji. Pokea uponyaji katika huo mwili. Pokea uponyaji. Uponyaji wa digestive system, uponyaji wa womb, uponyaji wa fallopian tubes. Those fibroids melt and go. Uponyaji wa ukimwi. Get out. Blood cancer, be neutralized in the name of Jesus. In the name of Jesus. Ninatangaza pokea uponyaji. Walio mahospitalini, receive your healing. By the stripes of Jesus, you are healed. You are healed. You are restored. Wale wanasimama kwa niaba ya watu wao, pokea, pokea that anointing of healing in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. I command healing in the brain, in the brain. Hiyo cerebral palsy, get out in Jesus' name. Nasema ni asante Bwana. Kuna wale ambao wamekuja kwa sababu ya ukombozi in one area or the other. Father, in the name of Jesus, I appropriate the blood of Jesus over their lives, over that issue, breaking the foundational complications. And now in the name of Jesus, I command that they receive their miracle. They receive their breakthrough. They receive their deliverance. Be delivered. I command every curse to break in the name of Jesus. Receive your freedom. Pokea uhuru wako katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Kupitia damu ya Yesu, be set free. Ingia katika pumziko katika jina la Yesu. Nasema ni asante Bwana. Ninawabariki Mwenyezi Mungu. Jua la neema likawaangazia. Leo andika new chapter. They are starting a new chapter in their lives. Katika jina la Yesu. Is a new beginning. I declare the glory of God upon your life in the name of Jesus, upon your family. Let your marriage be healed. Wale ambao wamekuwa na delay issue, no more delay in the name of Jesus. Pokea yale ambayo ulikuwa ukiombea ili ukaweza kufurahia katika Bwana. Father, we thank you. We give you the glory and honor.
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life. Let us know what the Lord has done for you so we can give thanks together with you today. We would also love to pray with you. Share your prayer request with us via SMS or WhatsApp on 0799 200 100. If you'd like to partner with us, please reach out through the numbers on your screen.